Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa? Haleluya, na kusalimu katika jina la Yesu aliye hai. Muda huu ambao Mungu anatupa neema ya kukutana, unapoona klipu hii nikushirikishe tenzi hii nzuri sana, tenzi namba 80 inasema, wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo. The precious blood of Jesus Christ, damu ya thamani ya mwana kondoo, damu ya thamani ya Yesu Kristo. Unaposoma hii kitabu cha tenzi ile tenzi namba 80 anasema wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo? Anaposema wamwendea Yesu kwa kusafiwa, ni ule moyo wa kukubali makosa, ni ule moyo wa kukubali dhambi, ni ule moyo wa kusema mimi ni mkosaji, kama yule mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, kama unakumbuka, akawa tayari kupigwa mawe, lakini Yesu akaja akasema mimi sikuhukumu. Sasa ni nini kinachokufanya usihukumiwe? Ni damu ya mwana kondoo ikiingilia kati ya dhambi zako. Kwa hiyo nikushirikishe kwamba usiwe mgumu na mnafiki wa kuficha makosa na dhambi ulizo nazo. Anasema wanaomwendea yeye kwa ajili ya kusafiwa, ule moyo wa kutaka utakaso, ule moyo wa kutaka kutakaswa. Afu pale mwishoni anauliza, je, umeoshwa? Kwa sababu kama hujaoshwa mbingu haijakuridhia. Kama hujaoshwa kwa damu ya mwana kondoo hauwezi ukamwona Mungu. Kama haujatakaswa dhambi zako hauwezi ukaishi maisha matakatifu. Unaposoma ule ubeti wa tatu anasema atakapokuja bwana harusi uwe safi kwa damu ya kondoo. Bwana harusi ni Yesu mwenyewe. Atakapokuja bwana harusi uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Mavazi yanayozungumzia sio haya mavazi ya nje, haya ni lile vazi la ndani. Unaposoma kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 22 kuanzia ule mstari wa 14. Ufunuo 22 mstari wa 14 anasema heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Heri wazifuao. Hiki ni kitabu cha Ufunuo na huyu ni Yesu mwenyewe anamfunulia Yohana kwenye kisiwa cha Patmo. Anasema wana heri wazifuao nguo zao ili wawe na amri ya kuingia ya kuendea ule mti wa uzima. Anaposema zile wazifuao nguo zao, anamaanisha zile nguo za rohoni. Anauzungumzia moyo uliofuliwa ambao hauna uchafu, hauna mawaa. Anaizungumzia nafsi ambayo haina dhambi, nafsi ambayo haina hatia mbele za Mungu. Anasema katika Ufunuo 22:14, na ndicho hiki kwenye kitabu cha Tenzi 80 ule ubeti wa tatu anasema yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Ninakuombea neema. Mungu akupe neema ya kuitafuta damu ya Yesu ikutakase wewe na familia yako katika nyakati hizi za mwisho ambazo watu hawataji sana damu ya Yesu, hawaoni uthamani wa damu ya Yesu. Watu wanataja sana vitambaa, wanataja sana mafuta, wanataja sana chumvi na vitu vingine, lakini wamesahau the precious blood, damu ya thamani mno, damu ya gharama sana. Ndio hii damu inayozungumziwa kwenye kitabu cha Tenzi ya 80 na hiki kitabu cha Ufunuo wa Yohana 22:14, damu itakasayo, damu iachiliayo mbali, damu ambayo inafuta kila aina ya uchafu, haijalishi mtu amekosea namna gani. Mungu akupe neema ya kuitafuta damu ya Yesu. Na kama unajiona unahitaji sana kuokoka, unahitaji sana Mungu aingilie kati maisha yako, basi utanitafuta kwa namba hizo zinazopita hapo, Evangelist Mophat Yekonia, hizo namba zinazopita hapo 06.
0687563411. Hizo namba unitafute ili uwe upate neema ya wokovu, upate neema ya utakaso. Mungu akupe neema ya kumtafuta katika nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu akubariki sana. Yatupwe yalipo na takataka na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huoni kijito cha tiririka, uoshwe kwa damu ya kondoo. Yesu akubariki sana. Ninakupenda katika jina la Yesu na ninakuombea mema na baraka tele katika nyakati hizi za mwisho. Amen.